My path. Hiyo 133 inasemaje? Keep steady my steps according to your promise, and let no iniquity take dominion over me. Bwana Yesu asifiwe. Iniquity ni nini? Ni uovu. Maovu yasinitawale. Ongoza hatua zangu. Bwana, ongoza hatua zangu kupitia kwa neno lako. Bwana asifiwe. Mawakili ni watu ambao wao maisha yao yote wamesoma hii katiba, wameistadi. Kama vile pastor anavyosoma Biblia, hivyo ndivyo hawa mawakili wanavyosoma sheria. Sasa Gachagua ameshika mawakili 20 watakao mrepresent kotini. Maana akiwa impeached anakimbia kotini, na kuna watu 20 lawyers, top brass, wale maloya wazito wazito, wakina Mwite, wakina Abdinasir, wale wazito wazito ambao kesi yako ukienda huko deposit ni deposit ama inaitwa ni kufungua faili labda milioni or something above. Tena na lawyers wetu huku, tuna maloya huku wetu tu marafiki wa kirafiki kirafiki, kufungua faili 10,000 ama 20. Hawa watu watakuwa wanachambua sheria, watakuwa wanamtetea kisheria, wakicite what the law says. Ni nani hapa anaweza akasimama hata kotini, hata kizimbani na ajitetee kulingana na neno la Mungu? Ndio maana tunaenda, mshasikia ile mihadhara na watu wanasilimishwa, maana hujui neno la Mungu. Musa aliambiwa na Mungu, mpe haya Kutoka mlango wa 3 mstari wa 8. He, nasemaje? Musa akaambiwa mahali uliposimama patakatifu, vua viatu. Akafanya nini? Akavua viatu. Nyinyi mkiingia kanisani mnavua ama mnaingia navyo? Tunaingia navyo. Kanisani patakatifu si patakatifu? Patakatifu. Kwa hivyo nyinyi mnatenda dhambi ama mtendi dhambi? Tunatenda dhambi. Takbir, asilimishwe. Brr. Ulikuwa unaitwa Starehe, uitwe Sadiki. Hujui. Naambiwa Yesu akaanguka kifudifudi akaomba. Nyinyi mnaanguka kifudifudi? Ah, hatuanguki. Kwa hivyo unafuata Yesu ama unafuata nani? Afuata Yesu. Mbona yeye alisujudu na wewe usujudu? Ah, pastor hajatuambia. Takbir. Hujui maandiko, hujui, hujachukua muda ukasoma Biblia. Na wanataka ile maswali ya kukufunga tu ya yes or no. Mimi hapo utawahi nipata. Hata wakasema wanagawanya sukari, siwezi ingia, haitanisaidia. Siku moja walinipata tu kigafla gafla.